Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaye furaha kabisa kuwa mbele zenu na kuwasiliana na nyinyi tukichangia neno la Mungu. Tutasoma Waefeso sura ya 5, tutasoma kwa mstari wa 5 na mstari wa 25 na 26. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Nataka nizungumuze nanyi mada inayosema kanisa ambalo litakaloenda mbinguni, kanisa ambalo Kristo atalitwaa mbinguni. Kama vile tunavyojua, maandiko yanasema kuna kanisa moja. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba tuna vitu saba. Kuna vitu saba ambavyo ni kila kitu ni kimoja kimoja tu. Biblia inasema kuna mwili moja. Huo mwili moja yaani ni kanisa lake, bibi harusi wa Kristo. Kuna roho moja kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Yesu mwenyewe amesema katika Mathayo sura ya 16 ya kwamba atalijenga kanisa lake kwenye msingi. Alisema ya kwamba nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hakusema ya kwamba nitayajenga makanisa yangu. Amesema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hii andiko inanifundisha mambo tano. Ya kwamba jambo la kwanza, kanisa ni la Kristo. Hata uitwe mwanzilishi ama uitwe founder, visionary, mwenye maono, mbeba maono nini, lakini wewe si founder wa kanisa la Kristo, si visionary wa kanisa la Kristo. Hauko mbeba maono. Mbeba maono wa kanisa la Kristo ni Kristo mwenyewe. Alisema ya kwamba nitalijenga kanisa la. Fundisho kwako kwanza, kanisa ni la nani? Ni la Kristo. Madhehebu yote ya majina tofauti ni kudhihirika kwa ule mwili mmoja, lakini mwenye kanisa, mwenye alianza kujenga kanisa, mwenye aliweka msingi, na msingi mwenyewe wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Jambo la pili, Yesu amesema ya kwamba nitalijenga kanisa langu. Kanisa la Kristo mwenyewe analijenga. Ulale, uamke, uache kufanya kazi, Kila kitu unachokifanya, jua ya kwamba Kristo yuko kazini, anajenga kanisa lake. Hakusema wewe utamsaidia kujenga, alisema atalijenga na vifaa vyake, atalijenga kwa nguvu zake, kanisa atalijenga mwenyewe. Jambo la tatu, msingi wa kanisa ni Kristo. Juu ya mwamba huu, juu nitalijenga kanisa, juu ya mwamba. Mwamba huu, mwamba gani? Ule mwamba ambayo ni ufunuo ambao Petro amefunuliwa ya kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kanisa linajengwa juu ya Kristo, halijenge juu ya itikadi za dini, halijengwe kwa ajili ya maoni ya watu, halijengwe kwa ajili ya kila kitu chochote. Kanisa linajengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo. Alisema ya kwamba nami nakuambia wewe ni ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Jambo la nne kuhusu hii ufunuo ni ya kwamba kanisa la Kristo halitashindwa. Halitashindwa. Hata huku unaomboleza, unalaani, unakasirika, unasema mambo yameharibika. Yesu mwenyewe amesema milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa la Kristo ni kanisa lenye kushinda, ni kanisa lenye kushinda. Hata mambo yabadilike, hata watu wageuke, waanze kuhubiri uongo nini, kanisa la Kristo litashinda. Hata mauti, hata kifo, hata mapepo, mashetani nini, haitashinda kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo lengo ni kushinda tu, kwa sababu Yesu ni mshindaji. Mwenye alilianzisha ameshinda, ana uwezo wote wa kujenga kanisa na hata lisishindwe. Jambo la mwisho, kanisa la Kristo linaendelea. Alisema nitalijenga, linaendelea kusonga mbele, halirudi nyuma, katika utukufu linaendelea mbele. Kwa hiyo kanisa litakalo enda mbinguni ni kanisa gani? Kufuatana na mahali tumesoma katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 mpaka 33. Ukisoma haya mambo, wengi wanaweza fikiria ya kwamba yanafundisha kuhusu ndoa, lakini wametumia ndoa ili waeleze uhusiano wa Kristo na kanisa, na wametumia kanisa ili watu waelewe uhusiano wa mume na mkewe. Alafu kanisa ambalo litaenda mbinguni, Kristo atachukua mbinguni, Lina vitu kama saba. Jambo la kwanza, Kristo atachukua kanisa ambalo yeye ndiye kichwa cha kanisa. Kama Kristo ni kichwa cha kanisa lako, kanisa hilo litaenda mbinguni. Lakini kama wewe ndiyo kichwa cha kanisa lako, wewe ndiyo unaliongoza jinsi unavyotaka, unalielekeza jinsi unavyotaka, unatoa maoni na muongozo jinsi unavyotaka, Kristo siyo kiongozi, hiyo si kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo atakalolichukua atalitoa mbinguni ni kanisa ambalo yeye mwenyewe ndiye kichwa cha kanisa, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, naye Kristo ndiye kichwa. Kwa hiyo atachukua hii mwili wa hii kichwa. Kama kanisa lako Yesu Kristo ndiye kichwa, atalichukua. Kichwa inamaanisha nini? Inamaanisha uongozi, mwelekeo, ya kwamba kanisa hilo linamtegemea Kristo, ndiye anayeliongoza. Biblia inasema kwa maana mume ndiye kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Jambo la kwanza, ndiye kiongozi. Kanisa halina vichwa viwili. Kanisa la Afrika, kanisa la Marekani, kanisa la Europe, kanisa la Asia, kila kanisa ina kichwa kimoja tu, yaani Kristo. Wengine wote ni viongozi chini ya Kristo. Kanisa ambalo litachukuliwa mbinguni ni kanisa ambalo Kristo ndiye kichwa, kiongozi. Na jambo la pili, amelikomboa, ameliokoa, ambalo Kristo ndiye mwokozi wa huo mwili. Yoyote aliyeokolewa na Yesu Kristo yuko ndani ya kanisa. Ndiyo jambo la pili. Sifa ya pili ya kanisa ambalo litaenda mbinguni ni kanisa lililokombolewa na Yesu, kwa sababu kwa aya ya 5 inasema ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Ina maana ya kwamba kanisa ambalo Kristo atachukua kwenda mbinguni ni kanisa ambalo amelipenda akajitoa kwa ajili yake. Lile kanisa Kristo ambaye amejitoa kwa ajili yake, akaliokoa, akalikomboa, ambaye Kristo ndiye mwokozi wa mwili huo, ndilo kanisa atakalolichukua. Ina maana gani? Yeye kanisa, Kristo ni bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Ni kama ametoa mahali, ni kanisa lake, amelinunua kwa damu yake. Nataka nikuambie maneno haya, kanisa si la mtu fulani. Kanisa ni mali miliki ya Yesu Kristo. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, Biblia inasema, Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Wachungaji wamewekwa na Roho Mtakatifu kulilinda, kuwa waangalizi wa kanisa ambalo ni kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa ambalo litaenda mbinguni ni kanisa ambalo mwokozi wa hiyo kanisa ni Yesu, mkombozi wa hiyo kanisa ni Yesu, aliyelinunua kwa damu yake ni Yesu mwenyewe. Hiyo ndiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu, kanisa ambalo litakalochukuliwa kwenda mbinguni ni kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba watu waliookolewa wamekuwa mwili wa Kristo. Ukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na 23, Biblia inasema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka naye kuwa kichwa ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, naye anayekamilika kwa vyote katika yote. Kila Mkristo wa kweli ni kiungo cha mwili mmoja wa Kristo. Wakati Yesu atakaporudi, atakuja kuokoa mwili wake unaounganika katika kanisa na unaunganika kupitia Roho wa Kristo. Kanisa litakaloenda mbinguni, jambo la nne, ni kanisa Kristo alilolitakasa, linalotakasika. Angalia sura ya 5 mstari wa 26, Biblia inasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kanisa ambalo litakalochukuliwa kwenda mbinguni ni kanisa ambalo lisilo na mawaa, ni kanisa lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali takatifu, kanisa takatifu. Hii mambo yote ni kanisa lililosafishwa na Yesu, lililosafishwa na Yesu likafikia kuwa halina ila, halina kunyanzi, ama kitu chochote kinachofanana na hiyo, takatifu lisilo na mawaa. Ndilo kanisa litakalochukuliwa na Kristo, kanisa lenye utukufu. Jambo la tano tutalisoma katika Mathayo, tutalisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kanisa litakaloenda mbinguni ni familia ya Mungu, ambaye Mungu ndiye baba na wengine wote ni wanawe, wavulana na wasichana. Ni familia ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kanisa ambalo litakaloenda mbinguni ni familia ya Mungu, ni nyumba ya Mungu, ni watu wa Mungu, watoto wake. Jambo la pili, kanisa litakaloenda mbinguni, jambo la sita, ni nguzo na msingi wa kweli. Msingi wa kweli, nguzo ya ukweli ni kanisa litakaloenda mbinguni. Na jambo la mwisho, kanisa litakaloenda mbinguni ni bibi harusi anayefaa wa Kristo. Mubarikiwe sana, Mungu awabariki. Tujue ya kwamba kuna kanisa moja na kichwa cha kanisa ni Kristo, mwokozi wa kanisa ni mmoja, ni Kristo. Kristo ndiye kichwa na kanisa ni mwili wake, ndiye analitakasa, atalichukua mbinguni, analijenga. Kanisa ni lenye ushindi, atalichukua mbinguni likiwa na utukufu, likitakasika vizuri. Na kanisa litakaloenda mbinguni ni kanisa ambalo linaongozwa na Kristo, na ya kanisa kuna Roho Mtakatifu. Mubarikiwe sana. Uhakikishe ya kwamba kanisa lako kiongozi ni Kristo, mwokozi ni Kristo, msingi ni Kristo, mkombozi ni Kristo, mwenye analitakasa ni Kristo, mwenye analiwezesha ni Kristo, nguvu yake ni Kristo. Mubarikiwe sana na tena sana. Kanisa ni la Kristo. Amen.